Naitwa Jonathan Ngome maarufu kwa jina la Mbogo, ni mtaalamu wa sheria. Nimeleta hapa ili kuja kuelezea yafuatayo kuhusiana na mgogoro uliopo kati ya eneo la kitalu na wanakijiji cha Idui Ndembo na Utengule kilichopo halmashauri ya Kilombero Mlimba. Mgogoro huu tuliupeleka kwa ofisi ya Rais maadili ngazi ya mkoa baada ya DC kutoa siku 10 wakulima na wafugaji kuondoka katika hilo eneo. Lakini baada ya kupeleka ofisi ya Rais, changamoto zikajitokeza hapa na pale. DC aliyokuwepo mwanzo ni Hanji Godigodi, akawa ameondolewa madarakani na Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais alifanya uteuzi wa DC mwingine ambaye anaitwa Mheshimiwa Dastan Kioba. Wakati tunaendelea na mgogoro huo ofisi ya Rais, mwezi wa tatu, wakati Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu aliwaita ma DC wote nafikiri Dodoma, ilikuwa tarehe 8 nafikiri au tarehe 7 ya mwezi wa tatu. Walikuja wataalamu kutoka ngazi ya wilaya pamoja na mkoa, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa tatu na tarehe 16 mwezi wa tatu, walikuja kwenye kijiji cha Utengule pamoja na Idui Ndembo. Walikuja kuweka mipaka wakati tunaendelea na mgogoro huo kwenye ofisi ya Rais ngazi ya mkoa. La kijiji ambalo msitu wa kijiji kuwaondoa, ikisadikiwa kwamba eneo la kitalu. Baada ya kuendelea kwa mgogoro, baada ya mabadiliko kutokea pale, baada ya kutoka yule Hanji Godigodi akaja mwingine ambaye ni Mheshimiwa Danstan. Alipokuja taarifa zikafika mpaka ngazi ya taifani ambayo ilikwenda kwa Wizara ya Ardhi, ambao tulikutana na katibu pale wa wizara, akatoa maelekezo tuje tukae na DC, eneo letu liko sahihi. Aje tuje kukaa na DC, lakini DC hatukukaa naye. Baadaye alikaa DC akaja akatuambia kwamba walio ndani ya hifadhi waondoke kwenye lile eneo. Lakini baada ya kuambia walio ndani ya hifadhi waondoke, pia akadai kwamba akatoa siku 30 watakuja watu watatu tukae wananchi wazungumze nao kwamba ili waweke mpaka. Lakini mbali na kuweka mpaka, tumekaa mpaka tarehe hizi 15, 16 ya mwezi wa 15, 17 ya mwezi wa 10, wamekuja kuweka mpaka tena, wamerudi nyuma kwenye mpaka ule ambao ulioko awali, badala ya zile kilomita ambazo tulikuwa tumeziomba, ambazo zilikuwa kilomita zilikuwa ziko jumla ni 12 kutoka kwenye kitongoji center ni kilomita 12 mpaka eneo ambalo lilikuwa limekuwepo la mpaka tulikuwa tunafahamu mwanzo. Sasa tumekuja kuambiwa kwamba eneo lile ambalo sasa hivi wamerudi nyuma limeingizwa kwenye pori la akiba. Sasa tunajiuliza, mwezi wa tatu walikuja hawakutuambia hayo, wakawa hawakutuambia hayo, hawakutuambia kama masuala ya eneo hili limeingizwa kwenye pori la akiba. Lakini tunashangaa sisi mwezi wa 10 wanakuja matembeo limeingizwa kwenye pori la akiba. Na wakati pori la akiba la Kilombero limetangazwa tarehe 17, jeni namba 64 tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2023. Sasa tunajiuliza kutoka tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2023 mpaka tarehe ya 15 mwezi wa tatu, hawa walikuwa hawana taarifa? Hawa viongozi waliokuja walikuwa hawana taarifa kwamba eneo lile limejumuishwa, mbona hawakutuambia? Na sasa hivi wamekuja tena wamerudi kilomita nyuma tena 5 kutoka zile za awali ambazo walipendekeza wao. Wametoka mpaka ule waliopendekeza wao karudi nyuma kwenye mpaka ambao ni mapitio ya mifugo. Kwa hiyo mimi kutokana na kuwaondoa wananchi DC siku 10, mimi nataka DC awasilishe nyaraka zinazoonyesha kwamba eneo la kitalu ambalo limechukuliwa ni kiasi gani kutoka katika eneo la wananchi. Maana wananchi wanachodai sio eneo la kitalu. Wanachodai wananchi hapa ni kudai eneo lao waliokuwa wamechukuliwa, sio eneo la kitalu. Ule mpaka ambao uliokuwepo mwanzo uko wapi? Hata ule wa mwezi wa tatu hauonekani. Hata ule ambao unaotambulika wa siku za awali hauonekani mpaka leo. Na huu sasa hivi umerudi nyuma kilomita 5. Sasa huu uko wapi? Kwa hiyo tuamini upi sasa? Na huu tuamini wenyewe au si wenyewe? Kwa hiyo tunaomba atuletee uainishaji wa eneo lile la pori la akiba, awasilishe kijijini pori la akiba limechukuliwa eneo gani, awasilishe kama limechukuliwa. Na sisi hatung'ang'anii yale mabwawa. Sababu pale kuna mabwawa pale, naona nafikiri kuna mabwawa matatu, kuna Mende, kuna Ndolo, kuna Ngapemba. Lakini sisi tunachokudai sio eneo la uwekezaji, tunadai sisi eneo letu la mpaka, sio eneo la uwekezaji. La uwekezaji likichukuliwa kitalu sawa tu lichukuliwe. Wananchi wanachodai ni eneo lao, sio eneo la kitalu, ile eneo lao mpaka ule wa awali. Kwa hiyo sasa hivi wamechukua kilomita 5, wamerudi nyuma kutoka mpaka walipendekeza mwezi wa tatu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais kwa maelekezo haya ya DC wa Kilombero Mlimba, Mheshimiwa Rais aingilie kati na kufuatilia huu mgogoro uliopo. Ni changamoto nzito.
Changamoto nzito, wananchi hawaelewi wapi waende, na viongozi wapo na vielezo vipo vyote, na kama jina namba 64 inaelekeza hivyo, waje waonyeshe. Naomba tu Mheshimiwa Rais afuatilie mgogoro ili aweze kutoa maamuzi kwa wananchi, ili wananchi waweze kuelewa. Lakini pia wananchi sio kwamba hawathamini kauli yake, hawathamini uteuzi wake au maamuzi yake. Kwa hiyo nafikiri tu kwamba tunaomba Mheshimiwa Rais aingilie kati, mgogoro ni mzito mno.